Ujio wa safari hii kwa kweli ni manufaa makubwa. Tumepata elimu, lakini sio elimu peke yake, tunaenda kutengeneza fursa kubwa. Tutatengeneza mazingira kuwahamasisha wanajamii kwamba taka ni pesa. Kusanya taka, itenganishe taka, halafu tuletee utuuzie. Lengo na madhumuni twende tukahifadhi mazingira. Kwa kweli Kinondoni wamefanikiwa sana. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anataka sana Zanzibar iwe Zanzibar ya kijani, lakini Zanzibar bila ya taka. Kwa kweli hicho ndo kilio chake Mheshimiwa Rais. Kwa kuwa sisi Kaskazini B tumekuja hapa Kinondoni, tutaenda kwa walimu wa halmashauri nyingine, lakini pia manispaa nyingine. Lakini pia nawaomba pia hususani waziri wetu wa TAMISEMI awaruhusu wale manispaa nyingine na halmashauri nyingine waje Kinondoni, waje kupata elimu. Tutafanikiwa waendapo wakija hapa, tutafanikiwa Zanzibar kuifanya Zanzibar kijani, Zanzibar ambayo bila taka inawezekana.
Kwa kweli mimi na binafsi nawapongeza sana kwa kuweza kufanikisha na kumiliki kiwanda hiki cha uchakataji wa taka na kugeuza kuwa mbolea, kwani moja niliyoiona ni fursa kubwa, hata na sisi tunatamani kwenda kuwa na kitu kama hiki, kwa sababu ni fursa ya kusaidia serikali yetu ama serikali zetu zote mbili katika swala la usafishaji wa miji yetu. Hii nimeona itakuwa ni fursa kubwa kwetu sisi tukiwa ni Baraza la Mji Kaskazini B, kwa kuja kujifunza. Tumefaidika sana kuona hii fursa ya kiwanda hiki jinsi gani kinavyochukua taka kwenye masoko na maeneo mengine na kuja kukusanya hapa, na wao badala yake kuzitoa kutoka katika taka na kutengeneza mbolea, na mbolea ambayo ni mbolea inayotakikana, mbolea ya samadi ile ya asili ambayo sio yenye makemikali. Pia tumeangalia katika mji wao huu, tumeona uchafu mwingi umeondoka, na matokeo yake wanachukua wao zile taka na kuja kuzigeuza mbolea hapa.